Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
E bana, tuko Jangwani Sea Breeze na moja kati ya watu ambao wapo hapa ni msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye of course anafanya vizuri na alishafanya vizuri. Ni watu ambao wametengeneza misingi ya muziki wa Bongo Flava, si mwingine bali ni DUDUBAYA. Heshima yako mkuu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We live with Jesus power. Nguvu ya Mwenyezi Mungu haiwezi kushindwa. Mmeona kwenye show nilivyofunika, sababu namtegemea Mwenyezi Mungu. Mungu ndio kila kitu, Mungu ndio kanipa kipawa. Na Mungu alishanikataza kwenda kwa Mungu wengine. Mungu wengine na maanisha waganga kienyeji. Kwa lazima tumwabudu Mungu, tumtukuze Mungu, tutie amri kumi za Mungu.
Okay. Uwepo wako leo hapa, juzi kati tunaona mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda ameruhusu watumishi wa dini kwenda kufanya kuweka uinjilishaji kwenye kumbi za starehe. Kwako hii unaichukua kama fursa na umekuja hapa kwa ajili ya kufanya hivyo pia, au umekuja kwa ajili ya kufanya tu kuperform tu basi?
Hapa nimekuja, sijafuata agizo la Paul Makonda. Sijafuata agizo la Paul Makonda mimi kuja hapa. Mimi siku zote niko karibu na Mwenyezi Mungu na naamini wachafu wako sehemu za starehe, na Yesu alikuja kwa wenye dhambi miaka yote. Mimi so way back naamini kama ni mtu wa Mungu uweze ukashinda msikitini au kanisani kwa wale wale waliomsadiki Mungu. Ni lazima uende kwa wale wachafu ukawaokoe warudi kundini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sijafuata agizo la Paul Makonda, na niliwaambia watu hata nilivyoonekana kwenye kanisa la RSN Shine la Mtume Boniface Mwamposa, watu walitarajia DUDUBAYA hataonekana disco, Konki Master disco. Nitakuwepo disco na nitawaongea na machangudoa waache uchangudoa, mashoga waache ushoga, wezi waache wizi, wala madawa kulevya waache, wauza madawa kulevya wajitambue kama wao ni killers, ni wauaji, sababu wanauza sumu. You get my point?
Tamko lake wewe binafsi umelipokeaje ukiwa kama msanii lakini pia ukiwa mtu ambaye umeokoka kwa sasa?
Ni tamko la kimungu, yani ni mwendelezo wa kazi za Mwenyezi Mungu.
Baada ya DUDUBAYA kuokoka, imebadilisha kitu gani kwenye maisha yako?
New life, new person, ni mtu mwingine, nobody can touch me, sababu hakuna adui anaweza. Kama wewe nakwambia acha kuuza madawa kulevya, yanaua watu, wewe ni kila, alafu ukatuma watu waniue, huwezi kuniua sababu I'm powerful, nina guard ya Mwenyezi Mungu. So we live your life in God we trust.
Maamuzi yako kuokoka yamekupunguzia marafiki au yamekuongezea marafiki?
And I say, nina marafiki wengi sana. Kwenye comment kwanza nimepongezwa na watu wengi sana. Uliona hapa wasanii tulivyokaa ni tofauti, ni different. Hata ukija Wasafi Festival ambayo ya Iringa tarehe 21 utaona pia, utaona maisha yangu mtaani. Kwa mfano sasa hivi natamani nirudi kulala ili kesho asubuhi niingie kanisani, lakini zamani ningekaa hapa mpaka asubuhi. You get my point? Kwa hiyo nina marafiki wengi, alafu watu wenye hekima wengi wamenisupport kwa hilo, ila mpumbavu hawezi kuelewa hiyo hekima.
Hongera sana kwa hicho ambacho umekifanya. Kwa hiyo sasa hivi DUDUBAYA, no pombe, no chochote, no sigara, no nini. New life.
Sijawahi kuvuta sigara, sijawahi kuvuta bangi, sijawahi kuwa mtu wa wanawake. My life ni yale yale, ila nilichoenda kanisani kwa Mwamposa kutaka kinga, kukombolewa, kuokolewa, sababu maadui, elewa, vita vya mashoga ni vikubwa, ni mtandao mkubwa. Kwanza mimi naweza nikapata show Ujerumani, Ulaya, Marekani, wakaninyima visa kwa sababu napinga ushoga, nikaikosa dola 10 au dola 10,000 ambayo ni milioni 22. Lakini kuna kijana anaweza kaambiwa support ushoga, vaa nguo za kishoga, tutakupa show za Ulaya zote, na akawa anavaa nguo za kishoga, ananyoa kishoga, anatengeneza kucha za kishoga, na anasema I am a gay, sababu ni mtumwa wa pesa. Mimi nikinyimwa visa kwenda, I don't give a shit. Niko lazi kupiga show Morogoro, Ifakara, Ukerewe, Geita, Mwanza. That is enough to me. Ninachokifanya ni kazi ya Mwenyezi Mungu. We live your life. And we are winning. Umeona shoba inavyoshangiliwa. Kwa wewe kama unaamini waganga, kama unaamini Freemason, is up to you. Mimi namwamini ye Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. That is
Maamuzi yako ya kuokoka, hakuna msanii yoyote ashakufuata bwana brother, da na mimi nahitaji hata nifuate nyayo zako.
Hakuna msanii yoyote ambaye nimeshikia naye, na sidhani kama kuna wasanii wa Bongo Flava wako tayari kwa hilo, sababu wengi wanatamani hata wewe mashoga ili waendeshe Range Rover, wakae kwenye magorofa, wasapoti ushoga.
Okay. Mwaka jana ulisema kwamba utamsupport mtoto wako Wile kwenye swala zima la muziki. Mwaka 2019 sasa hivi tuko mwezi wa 9 huu. Ni kitu gani ambacho kinaendelea?
Hayo ni mambo ya familia ya Musu mtoto.
Okay. Lakini labda future plan zipo.
Hayo ni mambo ya familia, yananusu mimi na watoto wangu.
Okay. Nikki Mbishi tulifanya naye interview akasema kwamba watu wanawataka kwenye show ya Wasafi Festival, lakini design kama bado hajapewa hiyo nafasi, na akamsihi Babu Tale kwamba ajaribu kuangalia kwa sababu wadau wanataka vibe. Unadhani kwamba hii show za Wasafi Festival zilizobaki Nikki Mbishi akipewa nafasi anaweza kufanya kitu kikubwa zaidi na kubadilisha hapa mtazamo wa Wasafi Festival?
Sitaki sana nikimbisha na management yake. Babu Tale ni management na Wasafi Festival. Mimi sina share yoyote na Wasafi Media, Wasafi TV, Wasafi FM. Sina share yoyote ya WCB, sijui kitu chochote. Mimi hata wao kina Diamond wananiambia blaza, tuna Wasafi Festival Arusha, una nafasi? Naambia sina nafasi. Hauna nafasi, ndo nenda. Sasa masuala yao hayanihusu, lakini swala ni Kimishi na Babu Tale watajua wao, kwa sababu mimi mwenyewe kwenye hizo show ni mwalikwa tu, lakini wakinipigia simu naambia nataka milioni kadhaa, wakinilipa ndo naenda, wasiponipa siendi.
Kwa zingine pengine umekosa kwa sababu ya dau au
Ni dau tu au ratiba.
ni dau ambayo imefanya ukose show zingine?
Kwa mfano Wasafi Festival leo Jumamosi wangekuwa mkoa, mimi leo niko kwenye show ya RDJ Mami, tungegoana vipi? Kwa nini Wasafi Festival inafanyika? Rayvanny hayupo, ya Muleba yupo, ya Tabora yupo, ya Mwanza yupo, Diamond hivi. Yeah, we live in life.
Okay. Unaona wapi muziki wa Bongo Flava baada ya miaka 10?
Sioni future yoyote wasanii hata international watarudi kuwa wa hapa hapa Tanzania, kwa sababu hakuna mahusiano mazuri ya media, wasanii na serikali. Media inabidi isupport cha nyumbani, alafu wasanii waheshimiane na media. Lakini media wakiona kama WCB imekuwa pafu, wanamchomoa Konde Boy kwa maslahi yao. Kwa hiyo wasanii stupid. Leo Aslay yuko mchangani, nani Rich Mavoko yuko mchangani. So kama Aslay alipofikia mpaka anaenda tuzo za Afrika, alitakiwa apelekwe. Rich Mavoko aende, Vanessa aende, Diamond aende, Alikiba aende. Sa ni mchezo, ni music politics. Na ndio maana mimi kakangu ni Tupac. Mimi nasemaga ukweli, amini usiamini, hawa walioenda movement ya international utaona wamerudi Magomeni hapa hapa. We live our life.
Sorry, swali langu la mwisho kwako. Umesema kwamba watu wanawatoa watu kwenye management, wakiona unaenda juu zaidi wanataka kuvunja, si ndio? Hawataki utoboe zaidi, wanasemaga hivyo, si ndio? Unadhani kwamba tetesi za Harmonize kutoka Wasafi ni moja kati ya plani ya watu kuiangusha lebo ya Wasafi?
Yes, ndio yuko kule kwa maadui wa Diamond. Wewe ulijui? Tutaonana kesho.
Mazito, nashukuru sana bro.
Pamoja.
Hivyo unajua kama uchafu ni mizizi ya dhambi? Mwenyezi Mungu alikuumba ukiwa msafi, akakuweka tumboni mwa mamako, ukazaliwa ukiwa msafi, hunuki mdomo, huna ukurutu wala hunuki majasho. Alitambua mwanadamu atahitaji kuoga, atahitaji kufua, atahitaji kupika, atahitaji kunywa maji, atahitaji vitoweo. Akaweka maziwa, mito na bahari.
Lakini leo utakuta jitu nywele mpaka zinachawa, utakuta jitu tu kwenye daladala linakera wenzake alijaoga wiki nzima. Utakuta jitu la wanaume zima boxer siku 7 alijafua. Jitu tu likivua viatu sehemu watu hawakai, inzi ndio wanasogea. Uchafu ni mizizi ya dhambi. Acha uchafu leo, ipende afya yako. I am Konki, Konki, Konki Master.